Wahudumu wa afya bado wanashikilia kuwa mgomo wao utaendelea hadi pale serikali ya kitaifa na baraza la magavana watakapokubali mapendekezo waliowasilisha hapo jana. Kukataliwa kwa mapendekezo ya jana ndio kulizima matumaini yaliyokuwepo ya kusitisha mgomo huo. Katika mazungumzo ya hapo jana, wahudumu hao walikubaliana kuondolewa kwa pendekezo la kuunda tume ya masuala ya afya angalau kwa muda. Mwanahabari Francis Mtalaki na taarifa zaidi.
Matumaini yaliyokuwepo hapo jana ya kusitishwa kwa mgomo wa wahudumu wa afya yanaonekana kudidimia. Hii ni baada ya wahudumu hao kuendelea kushikilia msimamo kuwa mgomo unaendelea licha ya wao kuwasilisha mapendekezo mapya na kufanya mazungumzo ya faragha katika ofisi ya naibu wa rais William Ruto hapo jana.
Tunasema ya kwamba mgomo inaendelea ya wafanyakazi wa afya mpaka leo bado tunaendelea, na tunasema ya kwamba sisi tuko tayari kama wafanyakazi wa idara ya afya kurudi kazini ikiwa serikali itakubaliana na yale mapendekezo ambayo tumewapatia.
Wahudumu hao wameitaka serikali kusita kutumia kigezo cha Wakenya kuendelea kuathirika na mgomo huo ambao umepelekea watu kupoteza maisha yao, wakisisitiza kuwa wapo tayari kurudi kazini pindi tu mwafaka utakapopatikana.
Let us put our politics aside. Let us put our differences aside. Let us think about the Kenyans who are suffering. Let us think about the Kenyans who are losing their lives. Let us resolve this thing, if possible, today.
Ikiwa governors na serikali ya national hawatasikizana, basi wasitumie raia kuumia, kwa sababu raia ndio wanaumia saa hizi kwa kukosa huduma ya afya hapa nchini.
Kulingana na yale mapendekezo waliowasilisha hapo jana, wahudumu wa afya walionekana kulegeza msimamo wa baadhi ya matakwa yao kwa kuondoa kuundwa kwa tume itakayoshughulikia masuala ya afya angalau kwa sasa. Na sasa kile wanachotaka kutoka kwa serikali ya kitaifa na magavana ni kwa wao kuyapiga msasa mapendekezo hayo kwa haraka iwezekanavyo, ndiposa warejee kazini. Siku zote fahali wawili wanapopigana nyasi ndiyo huumia, na kwa siku ya 11 mtawalia sasa, Wakenya wamelazimika kugharamika zaidi ili kupata matibabu, huku wengine wakipoteza maisha yao. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.